Hello, ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi chetu au somo letu la kwanza ambapo tutaenda kuangalia dhana ya malengo. Kwa somo letu la kwanza tunaenda kuangalia dhana, the concept, dhana ya malengo, na kule ndani tutaenda kuangalia muundo wa malengo. Ndio hasa ambacho nataka tuangalie. Tutapitisha kwenye dhana, lakini mkazo mahali ambapo nitashusha ndege yangu vizuri ni kwenye muundo wa malengo. Na nataka nitoke na assumption, nianze kwa kadirio au kwa kisio ya kwamba wengi wetu mpaka umefika kiwango hiki cha kutamani kujua namna ya kuandika malengo yanayofikika, manake unauelewa, una dhana, faida za kuwa na malengo na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hayo nitayagusa kwa juujuu sana, halafu nitaenda kushusha ndege mahali ambapo panazungumzia muundo wa malengo, hasa malengo yanayofikika yametengenezwaje, yanafananiaje? Ukisoma kwenye Biblia kitabu cha Mithali sura ya 29 na mstari wa 18, ukisoma utagundua mwenye hekima anasema ya kwamba pasipo maono watu huacha kujizuia. Anasema bali ana heri yeye aishikae sheria. Hiyo ni Mithali 29:18. Na hapo ndipo kuna msingi ambao ninajenga kuzungumzia hii dhana, hii concept ya maono. Ukiangalia hili neno la Mungu nasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Hiyo ndio kusema maono yana kazi ya kuwazuia watu, au maono yanamjengea mtu uwezo wa kujizuia. Mtu ukimuondolea maono hawezi kujizuia mwenyewe, anakosa sababu halali ambazo zinamhalalishia kujizuia. Kila akijaribu kujizuia anaona kama anajionea. Naelewa. Kwa hiyo maono yanamsababisha mtu anajizuia. Na tunapozungumzia maono, tutakuja kuzungumza kwenye somo la pili. Tunapozungumzia maono, tunakuja kuelekeza namna gani maono yanasababisha mtu awe na malengo. Kwa hiyo kwenye dhana hii ya malengo tutachota kwenye hili andiko, kwa sababu malengo hayatokei hewani. Malengo yanavuviwa na maono, au malengo yanatokana na maono. Na nitakuja kusema kwa upana, lakini hatari sana kuweka malengo ambayo yako detached, yako mbali na maono. Kwa hiyo wapi tunapata uvuvio, inspiration, msukumo wa kuweka malengo ni kutokea kwenye maono. Kwa hiyo anaposema pasipo maono watu hushindwa au hukosa kujizuia, tafsiri yake ni kwamba maono yanasukumia kuwa na malengo. Kwa hiyo hatimaye mtu ambaye hana maono ni mtu ambaye hatakuwa na malengo. Mtu asipokuwa na malengo definitely atashindwa kujizuia. Na hapa huwa ninapenda kurahisisha. Kuna wakati mmoja nimeona kama kibonzo anasema, mchungaji, mambo yasiwe mengi, mambo yasiwe mengi mtumishi. Sasa ili kupunguza mambo mengi, huwa napenda kutumia allegory, huwa napenda kutumia mfano ili iweze kueleweka kwa urahisi. Ninajua kwetu hapa Tanzania sasa hivi mpira wa miguu umeanza kuwa jambo maarufu, umeanza kuwa jambo mashuhuri, ni jambo ambalo linapendwa na watu wengi na watu wengi wanafuatilia mpira wa miguu. Ninavyozungumza na wewe sasa hii niko jiji la Mungu, panaitwa Dodoma, na hapa Dodoma tuna timu nzuri sana ya mpira wa miguu inaitwa Dodoma Jiji FC. Ni timu nzuri sana, I'm telling you. Sasa ninajua na wewe una timu fulani unaipenda, ama inatokea mji wako au zile timu maarufu. Sasa tuchukue timu moja ya mji wako ambayo inakuja kucheza na timu inayotokea jiji la Mungu, Dodoma Jiji FC. Na wanapoingia uwanjani, uwanja wetu wa mpira wa miguu, uwanja mkubwa hapo.